Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunajifunza namna ya kupika kachori. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Viazi nimeviosha vizuri nikavitia ndani ya maji, nitavichemsha kwa muda wa dakika 10 hadi viive. Toka motoni viazi nimechambua maganda vizuri. Sasa natumia hichi kifaa kuvimashe, yani kufanya viwe uji uji yani. Kama una hichi kifaa tumia mwiko ama kijiko ama hata mkono. Ongeza chumvi nusu kijiko cha chai kwenye mashed potato zetu. Alafu na manjano tumeric pia nusu kijiko cha chai tamina hapo ndani ya viazi vyetu. Tachukua na kitunguu saumu nilikuwa nimekiponda na pilipili mbichi tatu na kitunguu saumu pia nimeponda pamoja vijiko viwili vya chai. Tutatia hapo ndani. Unajua pilipili mbichi pia ileta ladha mwasho, inakuwa kachori zinakuwa tamu. Sasa baada hapo nachukua tangawizi mbichi kipande na grate hapo ndani yake pia. Tangawizi mbichi pia ileta ladha na harufu nzuri kwenye kachori zetu. Kwa hivyo usishangae ukiona tangawizi mbichi itatiwa kwenye kachori ama kwenye viazi, si ajabu. Ile ndimu yetu moja, kama una ndimu unaweza kuweka limao. Hii inaleta ladha kwenye kachori. Usipoweka hii kwenye kachori basi kachori zako hazitakuwa na ladha, hazitakuwa tamu. Utakamua vizuri hapo ndani ya dishi letu la viazi. Utaanza kuvuruga sasa vizuri, utachanganya kwa kuchanganya hadi ndimu ichanganyike na viazi vizuri. Bakuli utaweka unga wa ngano kikombe kimoja na chumvi nusu kijiko cha chai pamoja na rangi ya biriani pinch, yellow food color hiyo. Utaweka na maji glasi moja, utakoroga vizuri hadi mchanganyiko wetu uwe mwepesi, uwe laini, uchanganyikane vizuri, uwe hauna mavumbo yani lumps. Mpaka hapo unga wetu ushalainika uko vizuri na rangi pia yavutia, haina nyingi sana. Kuchoma kachori zetu. Katika kidogo kidogo kwenye ile mchanganyiko wa viazi, tutafanya mduara kidogo, tutachovya kwenye bakuli la unga pale, tutachovya vizuri, tutaweka kwenye karai. Tutafanya hivyo polepole hadi tumalize, tujaze karai yani. Kachori ziko tayari zishaiva, mwaziona rangi yake light yavutia. Usiate sana motoni vikakauka kwenye moto. Hivi si viazi karai, hizi ni kachori, takana ndani iwe maji maji ile viazi kisikauke sana. Hapa kachori zetu ziko tayari hizo, mwaziona zavutia. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Ona hivyo ndio kachori takanaye ziweka ndani hivyo. Nimeandaa kachori zangu kwa chatni ya nazi. Unaweza kuandaa kwa chatni ya ukwaju ama chatni ya embe ama tomato sauce unavyopenda mwenyewe.